Tuko vizuri?
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Mungu ni mwema.
Boli limetembea, boli umeenjoy.
Wewe si umeona mwenyewe?
Mimi nimeona. Wewe umeonaje?
Tumeona sote. Wewe umeona kama ulivyoona wewe. Oh, si umeona kama umeona, tumeona timu imecheza kikubwa. Ilikuwa inastahili matokeo mazuri zaidi ya haya.
Kwa mara ya kwanza mmeenjoy.
Wewe umeona kuna mtu yote analawama hapa hapa, umeona utulivu ulivyotanda. Kila mtu ameridhika. Mimi binafsi si laumu timu, si laumu benchi la ufundi, wala si laumu chochote.
Mashabiki wengi mna mitandaoni huko na hapa wamelalamika kuhusu refa. Wewe kwako wewe unalalamika kuhusu nini?
Huyo huyo tu. Wote tumeona kilichofanyika. Inahitaji uwe na wala huwa yaani huhitaji kuwa na akili nyingi kujua kwamba urefa na lake jambo. Kwa nini move zote za Simba wewe unaziua? Kwa nini kwa Simba utoe advantage? Hata kama anastahili. Amepokonya mpira ndio. Budo kuna wakati kapokonya mpira zaidi ya mitatu. Anaondoka refa anasema umefanywa foul. Mimi si ndio mwathirika? Si ndio nimeshanyanyuka? Nimeangushwa ndio, sawa, nimeshanyanyuka. Niache nipe advantage. Mpira sinao mimi. Unasema mimi nimecheza foul, weka pale nipige. Brother, hii ni mechi ya finali. Hii sio mechi ya mtuano. Mechi yenye tension kubwa sana. Mechi ya finali ndio maana watu wanakaa chini wanafikiria tufanye nini, tufanye nini, kila finali tumalize vizuri. Siku zote kwenye kumaliza kitu ndio kinachomata kwenye maisha. Unaweza ukatangulia huku ukafanya ujinga kwenye fini, mtu hata kwenye riadha mtu anaweza akatembea hivi, anayemaliza ndio mshindi. Wewe unaweza ukakimbia lakini mtu akatembea hivi, baadaye akaja akakupita, anayemaliza ndio mshindi. Na kwenye mambo mengine yote anayemaliza ndio mshindi. Unaelewa namaanisha nini? Sasa unapoona vitu kama, unajua professional referee anapoona mchezaji, unajua hii mechi si nimekwambia mechi ni ya finali, ni mechi ambayo ina tension kubwa.
Na beji ya FIFA.
Mwali yuko pale unamuona, sawa? Unapoona mchezaji ambaye ana yellow card already amecheza foul ambayo inastahili kadi nyingine, professional referee unatakiwa haswa kwa mechi za tension kama hizi za finali, mechi kubwa kuanzia robo finali, nusu na finali yenyewe, unamuita unasema, naona wewe una yellow card, hii faulo kwangu mimi na wewe, hii faulo ni ya mwisho, mimi na wewe tumemalizana. Ukicheza nyingine tusilaumiane. Wewe mara ngapi unaona marefa ambao wana jicho, ma professional, anamuita mwenye yellow card, anamwambia mimi na wewe, unaona hii ni ya mwisho, mimi na wewe tumemalizana. Ukicheza faulo nyingine hakuna msalie mtume. Wewe una straight yellow, straight red.
Bwana, hichi kiwanja hichi kilikuwa kama kina ogopo ogopo ingia toka hivi, lakini matokeo yaliyokuja kutokea hapa ni kwamba rasmi sasa Simba mkipangiwa kuja kucheza Zanzibar, kishingo pande hamko nacho tena.
Mwanangu, hii finali babu, mimi kwangu mimi, wewe nikikualika nyumbani kwangu mimi, usizane kisu mimi nakiweka jikoni. Mimi kisu naweza nikaweka chini ya mto, naweza nikaweka chini ya godoro. Yaani kwangu mimi napajua mimi. Yaani ukiingia kwangu unatakiwa una heshima, ndio ukiingia unatafuta makochi yako wapi unakaa. Huwezi kule. Mimi kisu najua upanga liko wapi, najua kisu kiko wapi. Ni nyumbani kwangu. Kwa kitendo cha kuhama kutoka labda kwa Mkapa kidogo kimeathiri kwangu mimi ninavyoona, kimeathiri. Kwa sababu mtu kama Shomari anajua mimi taifa pale nimecheza zaidi ya miaka 10 na najua niki overlap hapa, nikifika hapa nusu nimerudi. Akifika hapa Shomari cha kwanza anaanza kushangaa mataa, anaanza kushangaa, kwa hiyo hapa mstari ndio, anaanza kushangaa. Yaani vitu vingi vina anakuwa tena mgeni. Baada kwa mwenyeji tena naye anakuwa tena mgeni. Angalie benchi, angalie si benchi lipekaa vipi, angalie mstari wa mwisho hapa. Yaani unakuwa mshamba. Sasa unakuwaje mshamba kwenu? Kwa hiyo mimi nadhani kitendo cha kuhamia hapa kwa mechi hii ya finali ni moja kati ya figisu ama chagizo ambayo hata kama unaweza kusema kwa asilimia chache, of course tunaelewa timu nzuri inapata matokeo sehemu yoyote, lakini matokeo sehemu yoyote babu inategemea kwako kwako tu. Mtu asikwambie kwako kwako.
Basi ndio mnaanza kujenga nyumba hapa.
Nyumba inajengwa wapi?
Amani.
Tunajenga vipi nyumba sasa? Mechi ya yani nyumba ni jengo la finali. Kwa nini hizi mechi zote kuanzia mtoano mpaka na kuja kumaliza hapa, kwa nini hatukucheza hapa? Tulete hapa mechi ya raundi ya pili. Tulete hapa tumeingia robo, tulete hapa nusu, tulete hapa finali. Tujue kweli wewe kila mechi tunayocheza ya nani ya nyumbani tutacheza hapa. Ndio hilo swali unaweza kaniuliza. Ona leta hapa mimi finali, mechi mwali namuona pale.
Lakini hii ni maumivu kiasi gani kuruhusu Mwali anaondoka nyumbani, na
Ni maumivu yasiyoelezeka. Mimi ni mshabiki wa timu nzuri, timu yenye mafanikio, mimi naisupport. Mimi napenda soka. Mimi nasubutu kusema kwamba Simba imecheza kikubwa na ilistahili matokeo mazuri zaidi ya haya ambayo leo imeyapata. Sio kama mnaelewa? Inastahili matokeo ambayo babu, ukitaka kujua timu imecheza kikubwa na timu imeimprove na timu ni next level. Huwezi kucheza na hawa Berkane, ni mabingwa watetezi. Huwezi kucheza na timu kubwa kama hii Berkane, timu inayojua figisu. Dakika almost 30 unacheza pungufu. Ilete timu yako yote unayojua icheze hapo dakika 30 pungufu. Uone maafa ambayo tokea. Ungesikia 4-1 sasa hizi hapa 5-1. Lakini inapigwa yani pamoja imepigwa na cross ndizi moja hapo. Mkwala kaipalaza mrefa hata kwenda nenda kajiridhishe, ndio unawasikiliza wenzako. Lakini refa mnamkumbuka yule Jean Jacques Ndala aliambiwa na wenzake bwana, akasema nataka kuja ku preview. Akaambiwa njoo. Refa mwenyewe akasema nataka kuja, mimi nataka kuja. Si mmeniambia mimi nataka kuja. Refa akaenda akaangalia pap, akasema weka hapo mechi na Elmas, kwa sababu amejiridhisha. Kwa nini refa hutaki kwenda kujiridhisha? Maana VAR nini? VAR imewekwa pale kwa sababu gani? Kwa hii ni mechi ya fainali, kila tukio linalofanyika lazima ulihakiki, kwa sababu hii mechi ya fainali, pamoja na kwamba yeye ni binadamu anachezesha, lakini ndio maana sisi waigizaji tunaitwa waigizaji. Unajua maana kuigiza? Maana yake unafanya kitu kikaribiane na ukweli, sio ukweli, kikaribiane na ukweli. Mimi na wewe tukigomba nini bwana? Unataka kuniambia nini? Hatugombani mimi na wewe, tunaigiza. Hiyo ndio maana yake. Hii ni fainali. Kila kinachotokea lazima refa uhakiki, no matter what, usisikilize popote. Mbona ile kule ya Kapombe, mbona hakwenda kuhakiki? VAR imewekwa kwa basi, VAR isingekuwepo. Ina faida gani sasa? Refa ajenda hata mara moja kwenye VAR. Nenda kahakiki useme okay, mlichoniambia hata mimi nimeona. Pia weka hapo, peleka huko. Ndio inavyotakiwa hivyo. Sasa hutaki kwenda kuangalia VAR. Sasa VAR ya kazi gani? Mechi ya fainali. Mchezaji wa timu pinzani ana yellow card. Amecheza foul ambayo inastahili tena yellow card. Professional referee unatakiwa unamuita, unamwambia pi pi pi, njoo njoo njoo. Mwanangu wewe una yellow card. Hii foul ni ya mwisho. Unastahili red card, lakini hii foul ni ya mwisho. Mimi na wewe tumemalizana. Ukirudia sina msalie mtume. Wangapi mnaona nyinyi ni waandishi wa habari, mnaona kwenye mechi marefa, ma professional referee ambao unajua kabisa huyu anastahili kadi nyekundu. Mfate mwambie mimi na wewe tumemalizana. Ukirudia tena sina msalie mtume. Lakini faulo tu straight tena anaitafuta yellow red. Ah, baba, hii finali hii sio mtoano. Hii finali babu.
hii inaweza kuwa kama maelekezo hivi?
Unaona kuna yani unaona kuna kitu. Unajua refa sio lazima akuonee mpaka yani unaona anachezesha ndio, lakini ana kitu kichwani. Yaani sisi wenye akili katika maisha yetu ya kawaida unaona ana kitu. Nyinyi wote ni mashahidi. Move za Simba zote hakuna advantage. Kwa nini utoe advantage? Budo amepokonya mpira zaidi ya mara tatu. Kafanywa follow, kaanguka, kanyanyuka, mpira anaona. Refa sema anapuliza kipenga, anasema umefanywa follow. Sawa, mimi ndio mwathirika, nimefanywa follow. Kwa nini mpira si nao? Nipe advantage tuondoke. Anaua move. Mwanangu, mimi nimewasikia watu pale wanasema oh, refa sio kafikia hoteli gani, tungeenda hata kurusha mawe. Sasa ukisikia mpaka mashabiki wanasema hivyo, ina maana refa ana kitu.